Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana mkutano kwa mtoto kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mdada Fahyvanny. Fahyvanny bana ameweza kukataa ule ujumbe ambao aliandika mke wa BARNABA akiwashauri wanawake ambao wapo kwenye ndoa, wanawake ambao wapo kwenye mahusiano, akiwaambia kwamba jamani, jamani, ili ukitaka kudumu kwenye ndoa yako, ukitaka kudumu kwenye mahusiano yako, jamani, na washauri tu wadada mliokuwa kwenye ndoa zenu, ili uweze kudumu kwenye ndoa yako kwa muda mrefu, na kuomba usishike simu ya mume wako na utaishi kwa amani maisha yako yote. Sasa mwanadada Fahyvanny bana ikabidi ule ujumbe akawa ameuona, akasema kwamba okay, ni ujumbe mzuri umeuandika, lakini sasa kwa upande wangu mimi ninaona kama vile hiki ni kama vile kipengele kingine. Yaani unajua wanawake wanatofautiana. Yaani kuna wengine yeye anakuambia sishike simu ya mwanaume, lakini mwanaume akitoka kenda labda kuoga, akienda wapi, mwanamke anakuta anachukua simu anaanza kukagua haraka haraka sana, yani kwa spidi ya radi, halafu anarudisha simu kama ilivyokuwa. Maana ameshajiridhisha kwamba mwanaume huyu bana hajachepuka, hajafanya nini, wala kuna meseji ya mwanamke yeyote. Lakini kuna wengine pia ambao wao yani wenyewe by nature hawezi, yani akikuona tu na simu yako anakuambia naomba simu yako hapo kidogo niangalie nini hivyo, anakagua, baadaye akiona kwamba hakuna chochote kinachoendelea basi anakurudishia au anaendelea kuangalia vitu vingine tena ambavyo havihusiani na mambo ya michepuko. Sasa Fahyvanny baada ya kuona ujumbe akauchukua akaweka kwenye page yake ya Instagram akasema kwamba hii mimi siwezi kabisa. Yaani hii ya kumwachia Rayvanny au mwanaume wangu simu nisimkague, hicho kitu mimi siwezi kabisa. Baada ya kusema hivyo, sasa kama FAHYMA Kagoma anasema yeye hawezi kukaa bila kukagua simu ya mpenzi wake. Anasema unaweza ukawa umedumu muda mrefu sana kwenye ndoa yako ila hauna amani yoyote ndani ya moyo. Kwa hiyo sometime ni bora tuwe muwazi kama Fahyvanny kwamba wewe huwezi, lazima utakagua simu ya mume wako, na ndio kitu ambacho hata mimi pia naweza kufanya hivyo. Kwa maana yake unakaa kwenye ndoa halafu unakuwa unaumia, yani humwamini mwanaume wako, hivi kweli mwanaume hanichiti, hivi mwanaume kweli afanyage mambo ya ajabu, ila wewe unaamua tu acha nivunge, lakini moyoni unajua kabisa kuna kitu kinakupeleka ndivyo sivyo. Unasema kabisa, yani unajikaza tu unakuwa unaumia, kumbe unatamani kukagua simu. Anasema hata usingo hauna amani, kwa kifupi hakuna chenye amani zaidi ya kaburi. Anasema kwamba amani ni kujipa mwenyewe. Yaani ukisema kwamba ukague simu ya mwanaume ni kujipa msongo zaidi, utakufa mapema mno. Yaani kuna vitu vingi sana vya ajabu. Mimi kiukweli nishasema siwezi kukagua simu ya mwanaume, bora niache tu. Wasa kwamba tatizo usiposhika unaweza ukakuta mwenzio anajengewa gorofa, wewe unalinda ndoa maskini wa Mungu, afu mwisho siku unakuja kuachwa. Ni bora uikague mara kwa mara, ujue nini kinaendelea kwa mume wako, nini anapanga kukifanya, ili ujue namna ya kuweza kusolve hayo matatizo. Wasema kama aliweza kuvumilia chaji yake alikuwa anachajia Paula na akaweza, kwa nini leo ashindwe kuvumilia hiyo kitu ambacho anakisema. Wasema kwa maana amekuwa na mwanaume kwa maana amekuwa na wanaume watano, naye yule naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yohana 4 mstari wa 18. Hiyo haitoshi, kagueni hadi mificho ya mume wenu anapoficha maficho ya makusanyo. Wasema na hapo hakuna cha amani wala nini. Kama mwanaume hajatulia, hata usiposhika simu yake amani haipo tu ndani ya ndoa, na ndo ukweli huo uko hivyo. Wasema ana ndoa gani huyu naye? Wewe hata posa hana, ukazane kuita mme wangu kitu gani wakati hata mwanaume hajakuchumbia wala posa hajatoa. Huyu mwanamke naye atutokee kwanza hapa, aache ujinga, huna mwanaume wewe wala haujaolewa. Wasema kwamba ujumbe ni kwa ajili ya wale wako kwenye ndoa, yeye bado ni kifungashio tu, ndio maana hajaelewa ujumbe unamaanisha nini. Yeye hana ndoa na wala hajaolewa. Utachagua ushike simu ya mpenzi wako au ufe na pressure, au usishike simu ya mpenzi wako ufe na ukimwi, au wenye ndoa mnajitetea tu, lakini ukweli ndo huo. Ukishika simu ya mume wako kuna mawili, kufa kwa pressure au usishike kwenye simu ya mume wako ufe na ukimwi, manake mwanaume wako au ana date na wanawake wengine, ila wewe haujui kinachoendelea. Wasema tena huyo asiongee, kaacha karibia mwaka, huyo mwingine ni mke sijui wa sita, halafu anajifanya kuongea sijui nini. Wewe Fahyvanny ulikuwa umeachwa, mwanaume akaenda kwa mwanamke mwingine, Alafu wewe leo hii unasema kwamba sijui nini. Unasema kwamba kwani Fahyvanny yupo kwenye ndoa au anamaanisha nini? Maana ameambiwa wameshauriwa watu ambao wapo kwenye ndoa, alafu yeye anakurupuka tu, sijui yupo kwenye ndoa, ameolewa lini kwanza? Wameambiwa waliopo kwenye ndoa wasikague simu, kwani Fahyvanny yupo kwenye ndoa? Huu ujumbe haukuhusu wewe, inabidi utulize mshono. Wasema ndio huwezi, kwa vile wanaoshauriwa ni wale waliopo kwenye ndoa, wewe haupo kwenye ndoa, acha kelele. Hata mimi siwezi, sio mume wangu, hata boyfriend tu, akirudi tu niko naye tena, simu nachukua naanza kukagua mafaili yote. Hata mimi siwezi kabisa kumwacha mwanaume atembee na simu alafu arudi na simu alafu nisikague hicho kitu, sahau. Wasema ndio, ni kweli utaishi kwa amani ya Bwana huku ukiwa unazingatia vidonge vya HIV. Ukweli ni kwamba ukiwa unashika simu yake atakuwa na wasiwasi, hata kutongoza tongoza itapungua hivyo hivyo, lakini ukijifanya wewe ni nunda utakuja kujuta baadaye. Wanaume